40. Utapata kwamba tatizo kubwa linalowakumba wanafunzi katika hii karatasi ni kutozingatia maagizo. Utapata kwamba maagizo yameandikwa pale, lakini wanaghairi kufuata maagizo. Kama kwa mfano, wakati ambapo unaambiwa swali la kwanza ni la lazima, ama ni lazima ufanye lile la kwanza, unafaa kulifanya. Wengine hufanya maswali mengine, wanachagua maswali mengine mawili isipokuwa swali la kwanza, kinyume cha maagizo. Kupita kwako kutategemea kuzingatia maagizo katika mtihani. Basi maagizo katika karatasi ya kwanza, kwanza ni kwamba mtihani huu huwa na jumla ya alama 40. Alama 40. Alafu ile karatasi unayoletewa pale huwa na maswali 4. Agizo la tatu ni kwamba swali la kwanza ni la lazima, ni lazima ufanye swali la kwanza iwapo unajua ama haujui kuandika ile insha. Agizo la tatu ni kwamba unafaa kuchagua insha ya pili kutoka kwa maswali matatu yaliyobaki. Mwisho kabisa ni kwamba kila swali hutuzwa alama 20. Kwa hivyo itakuwa ni tatizo kubwa iwapo utajibu lile swali la kwanza. Tayari utakuwa umepoteza alama 20. Utakuwa umepoteza alama 20. Usiende pale kujitungia mtihani wako kujibu maswali mengine yoyote yale isipokuwa swali la kwanza. Utakuwa umekiuka, utakuwa umeghairi maagizo. Basi hivi leo tunaangazia aina ya insha ambayo wakati mwingine utapata umeletewa katika mtihani. Tunaangalia hotuba. Tunaangalia hotuba, na huenda umepitia hotuba nyingi, umeweza kuelewa hotuba ni nini. Na kwa hivyo maana ya hotuba ni kwamba ni ujumbe ulioandikwa ili kusomwa mbele ya hadhira. Hotuba huangazia swala fulani na mtu anaweza kutoa hotuba bila kusoma. Utapata watu wengi, watu ambao wanajua kuzungumza vizuri kama vile Barack Obama aliyekuwa rais wa Marekani, anaongea bila kurejelea karatasi yoyote. Hotuba nzuri huwa imeandikwa kwa lugha mwafaka inayoonyesha heshima na adabu kutegemea hadhira. Alafu tunasema kwamba hotuba hutolewa katika miktadha tofauti kama vile sherehe mbalimbali. Utapata hotuba zinatolewa shuleni, utapata hotuba inatolewa ama zinatolewa mikutanoni, utapata kwamba hotuba zinatolewa katika kongamano, utapata kwamba hotuba inatolewa katika mikutano ya kisiasa. Utapata hotuba ni nyingi. Hotuba inaweza ikatolewa pia na chifu. Hotuba inaweza ikatolewa na kiongozi wa kanisa. Kwa hivyo wakati ambapo unaletewa katika mtihani wako wa KCSE, unaletewa hotuba, hamna haja ya kukosa zile alama 20.
Rahisi kupata kwa sababu unatangamana na watu wanaotoa hotuba kila siku. Unatangamana na watu wanaotoa hotuba kama vile mwalimu mkuu Kiraja. Kwa hivyo ni rahisi sana kupita. Na katika kuandika hotuba ni vizuri uangazie sehemu kuu za hotuba. Kuna sehemu nne kuu za hotuba ambazo ni kama ifuatavyo. Andika pale. Sehemu ya kwanza ni hotuba huwa na anwani, hotuba huwa na utangulizi, hotuba huwa na mwili, hotuba huwa na hitimisho. Basi anwani ni nini? Anwani hudokeza hotuba inahusu nini. Kwa mfano, hotuba ya chifu kuhusu usalama kijijini, ama mfano mwingine, hotuba ya rais kuhusu maendeleo, ama hotuba ya mwalimu mkuu kuhusu maendeleo shuleni. Sehemu ya pili ni utangulizi. Katika utangulizi, hatibu hutambua hadhira yake, huanza kwa mtu mwenye cheo cha juu zaidi hadi mwenye cheo cha chini. Kwa mfano tuseme kuna mkutano ambao rais amehudhuria. Wakati ambapo hatibu ataanza kutoa hotuba yake, ataanza kwa kumtaja rais. Iwapo makamu wake atakuwa pale, atamtaja pia mpaka mwishowe ataje mwenye cheo cha chini zaidi ambaye ni wananchi. Alafu katika mwili hapa hatibu hueleza kwa kina ujumbe wake. Tunasema kwamba lengo la hotuba hufahamika katika mwili. Ufafanuzi na maelezo mapana kuhusu hoja hutolewa katika sehemu hii. Kwa hivyo hapa ni pale ambapo hatibu anazama katika kufafanua hoja yake ama swala analohutubia. Katika hitimisho, hatibu hutoa shukurani kwa hadhira kwa sababu ya kumsikiliza ama kwa sababu ya kumpa wakati ambapo ametoa ile hotuba. Basi tutakusihi ubonyeze kidunde kilicho hapo chini kimeandikwa subscribe ili uweze kupata video kama hizi.